Doha na kitu naona naweza kula ni githeri. Anyway, tumefika tukitafuta bado Wakenya wale wako huku wanajituma proper. Tumepatana na mmoja hapa anaitwa Bishop. Ako na restaurant amazing sana. Acha tupeleke na sitia. Bishop ni aje?
Fiti sana.
Uko poa?
Niko fiti.
Eh, tuanze na jina. Hiyo Bishop ilitoka wapi?
Hiyo Bishop sasa imetoka na kuitwa itwa na wasee.
Eh, eh.
Eh.
From nowhere tu walikuwa wanatibu unakaa Bishop.
Ah, azi, unajua sasa jina yangu ya kwanza ni Anthony.
Ama ulikuwa unawapreachia? Ah.
Sasa Bishop pia, sasa ni Anthony Bishop.
Aha.
Si unajua msanii anaitwa Anthony Bishop.
Yeah man, Anthony B.
Alafu plus
Allah. Rasta man be life.
eh, ndio hivyo.
Yeah man.
Sasa venye niliekaga Facebook Anthony Bishop, alafu pia kuna ka event tulikuwa tumepigaga mtaani, nikauliza unaweza taka kuwa nini, nikasemaga engineer.
Yes. Okay. Ah.
Nikauliza kuna pastor, wewe unataka kuwa bishop? Nikamwambia naweza taka kuwa engineer bishop.
Ah.
Eh, ndio hivyo sasa ilishika.
So ikakushika ikashika. So mtaani ni wapi?
Mtaani ni Ronga.
Alright.
Eh, lakini Ronga azi, lakini mi nimezaliwa Nyahururu.
Ah, Ronga pande gani? Fifth Avenue unajua nyote?
Huko ndiko nimelelewa.
Oh.
Alafu sasa tukarudi tukashift tukaenda Ronga.
Ronga.
So tukishift tukaenda Ronga ndio mi nilikujanga hizi ma area.
Okay. Mhm. Hii area. Okay.
Eh, place inaitangwa Ole Kasasi.
So ah, Ole Kasasi.
Eh, Ole Kasasi.
Ah, pale ukipita Masai Lodge upige ile chuo murudi upande.
Yes, unaingia hiyo chuo uende hivyo, hiyo ndio mtaa.
Ah, more fire. So ulikuja kujaje huku Qatar?
Sasa bro yangu ni alinitanguliaga.
Okay.
Eh, sasa bro yangu alikuwa anakujaga vacation, anakuja anachachishia pale hivyo mtaani, nini nini nini.
Ehe.
Sasa akikujaga hiyo mwezi mzima ilikuwa ni starehe starehe. Nikaonanga na huko kuna form kakitu iko.
Kuna form. Mhm. Okay.
Nikamuuliza gani aje wewe si unitafutie form huko.
Eh.
Eh, ikajipa nikapata kampuni fulani. Ati ilikuwanga best vile.
Mm.
Eh, ilikuwa tu ni journey mrefu. Ilikuwa ni suffering suffering.
Eh.
Nikakujanga, nikaingianga airport, mboka hapo, watu wenye wameishi Doha wanajua vile maisha inaanzaga.
Eh.
Accommodation huko industry area kwa mavijana tu.
Eh. Ngori.
Eh, ngori.
You, so
Munaishi msee kama sita kwa keja moja.
eh.
Lakini sasa pole pole unaenda tu ukiimprovingi, unaenda ukibadilishanga status nini nini.
So vile ulikaa mboka ya kwanza ulikuwa unapiga ilikuwa kwa hiyo airport.
Eh, sasa ya kwanza nilikuwa airport.
So mkitoka hapo mnaenda hiyo industry area.
Eh, sasa unatoka hapo Inda.
Okay.
Kutoka Inda Mboka.
Mboka.
Mboka Inda. Sasa hata off day ulikuwa unashinda unaenda wapi?
Ndio hujui mtaa.
Mi karibu mwaka mzima sikuwa najuaga ati Doha.
Eh.
Ah.
Huko umeingia tao.
Kazi unaenda kufanya.
Unasikiaga tu naambia sasa uko Qatar lakini hauijui.
Eh, eh maze. Wewe unaonaga watu mapicha pale hivyo city center nini nini.
Eh.
Eh, unashindwa hii ni ile.
Mhm. Niko tuko same country na wase.
Eh. Eh, mabeste wangu wananiambia, ni aje tulikam tuko city center. Eh, namuuliza, huko huko ni wapi?
Mm. Huko ni wapi?
Huko bado ni Doha.
Eh.
Eh, mdogo mdogo tu nikapataga form nikaendaga kutembea tembea. Mimi ni msee napenda kudiscover vitu.
Mhm. Ah.
So ndogo ndogo hivyo nikaingianga hiyo city center.
Okay.
Kwanza nikakemewa sana. Nikaambia we na hiyo mshahara yako kidogo ukiingia city center si ndio hivyo.
Ili utafilisi?
Nikasema gani sawa tu, acha nijue jue huku hivi nje.
Uh-huh.
Eh.
Oh, so ukiwa hiyo area uko allowed to come city center.
Eh, unaweza enda.
Eh.
Eh, unaweza enda ni venye tu ni expensive.
Oh. Na ilikuwaje ukamove from hiyo mboka ulikuwa na do to ingine juu I think watu wakikama nasikiaga mpaka sijui upige contract ya mvua mbili.
Mhm. Eh, ni noma, ni noma. So mi kidogo kidogo hata ilikuwa ni bahati.
Mhm. Eh.
Eh, mi nilikuwa nimeshachoka na naambia mokoro ni aje mi jo nataka ku mazee jo nataka kuzama, nataka kurudi mtaani.
Huko ngori. Eh.
Eh, akaniambia hapana, tulia, tulia, mambo itajipa tu.
Mm.
Hivyo hivyo tu siku moja nikaitwa ofisi.
Mm.
Ni aje? Actually hata nilikuwa nimeenda shughuli tofauti.
Mm.
Lakini nikiwa tu pale hivyo nikaulizwa umesoma?
Mhm.
Nikamwambia nimesoma. Umesomea nini? Nimesomea IT. Nimesomea by then nimesomea JKUAT.
JKUAT.
BIT.
Umemaliza umepiga BIT?
BIT.
Ala. So Kenya kuko kuna kambiz, hakuko kuna kama job.
So zi. Nilijaribu nilipiganga nilikuwa napiga wera hapo hivyo West.
Okay.
Eh, alafu mboka ikaishanga.
All right. Uh-huh. All right.
So akaniuliza kama umesomea nini? Nikamwambia nimesoma IT. Akaniuliza unajua story ya computer? Nikamwambia hiyo ni kazi kidogo.
Mhm.
Akaniambia kesho come nikupatie jezi uingie mboka.
Mboka.
Sasa white nimebadilishwa sasa airport nikapelekwa senior.
Eh.
Sasa nikakuwa senior mahali clerk.
Ah. Ah. Okay.
Eh, sasa at least hapo sasa nilikuwa kwa ofisi nini nini pale hivyo mboka si ngumu, conditions ziko fiti.
Mhm. All right. Uh-huh.
Eh, lakini mtaani pale pale.
Oh, Hiyo so unatoka huku umeshainia wasee, ukirudi mtaa inakuwa ngori.
Bado unaingia. Mazee, lakini unarudi tu pale mahali. So mimi vile nilikam hivi nikakuwa exposed kiasi.
Eh. Okay.
Nikaona mambo ya huku hivi nje.
Mhm.
So nikaanza kuinteract na wasee hapa hivi nje.
Okay.
So ikafikaga mahali ikakujanga opening. Opening ya contract fulani ilishanga ya hiyo kampuni yetu. Najua ilikuwa imeletaga wasee wengi sana.
Mm.
So venye hiyo contract iliisha, ikabaki lazima waachilie wasee kiasi.
Mm.
So mimi nilikimbiaga pale hivyo kwa ofisi nikamwambia gani aje? Mimi nataka mnipatie NOC. Sasa venye walinipatia NOC sasa si ndio niliingiaga kwa kampuni tofauti.
Okay.
Sasa hapo ndipo maisha ikabadilika.
Okay. Ikabadilika.
Sasa venye nilitoka mboka hapo, actually kutoka mboka hapo sijapiga mboka ingine.
Aha. Okay.
Sija nini?
Hujatafuta mboka ya mtu mahali kuchorwa job.
Sasa kutoka hapo sasa ilikuwa ni hustle.
Okay.
Sasa kutoka hapo ilikuwa ni hustle hapa kule hapa kule.
Mhm.
Nimeuza vitu za Kenya hapa. Hizi majezi nini nini.
Eh. Eh. Okay.
Hustle nao nimepiga.
More life. Kwanza ukiwa mrasta wanajuaga hizi ni authentic man.
Jo bana.
So ulijipataje umefungua hii restaurant?
Sasa actually tulikuwa na ingine.
Mhm. Okay.
Kulikuwa na ingine.
Mhm.
So tulianza tu kama mchezo. Niliendaga nika meet best yangu fulani.
Yeah.
Unajua exposure ni kitu poa. So niliendaga nika meet jamaa fulani ametoka Pakistan.
Kweli. Mm.
Alini invite kwa restaurant yake nikaendaga. So nikafikaga pale hivyo nikapataga kuna vile hakuna macustomer.
Mm. Mm.
Nikamuuliza ngani aje, kuna vile tunaweza fanya kitu juu hakuna restaurant ya Kikenya, kuna vile tunaweza piga kitu hapa hivi.
Mm. Shughuli ya Kikenya. Mhm.
Akaniambia sasa Wakenya ni wangapi hii mtaa?
Eh.
Haiwezi.
Mhm.
Nikamwambia buda inaweza. Akaniambia haiwezi. Nikamwambia fanya hivi, tutajaribu tu trial ya kwanza.
Yeah.
Tufanye tu trial. Na hiyo trial shughuli yote ya do mimi ndo nasimamia.
Utasimamia.
Ingredients nini nini nini. Alafu juu out of biashara zangu hapa hivi nje najua na wasee wengi sana.
Ah.
So nikajua nitaingia social media, ni boost, niite shughuli pale.
Okay.
Sasa ikakuanga hivyo mara ya kwanza na watu wakajaanga.
Wakaja. Eh, akastuka.
Akaniambiaga hii kitu tunaweza ipiganga kila Friday. Nikamwambia tunaweza jaribu.
Mhm.
Tukapigaga Friday ya pili, tukapiganga hiyo Friday ingine, ikakuwaga sasa hata wasee wanadai weekday. Si tufungue mpaka weekday.
Yeah. Mhm.
Tukafunguanga weekday, tukaendaga tukaendaga. Biz ikaanza kushika, lakini sasa location ilikuwa mbali mbali.
Mhm. Okay.
Ilikuwa place poa sana kwa beach.
Okay.
Lakini sasa location nayo ilikuwa mbali mbali juu Wakenya nao wako hii side ya Doha.
Ilikuwa far. Mm. Okay.
So kuaccess ile mtaa ilikuwa gani?
Ni balaa.
Ni. So sasa ndio nikatokaga hapo nikaendaga place ingine. Ndio sasa tukakujaga tukapatana na Uba Zenga, partner wangu hapa.
Mm.
Akaniambiaga, "Hey, ni aje? Niko na idea hapa. Unaionaje ya kufungua restaurant?" Nikamwambia, "Hey, actually kama kuna idea fit ni tufungue restaurant ya Kikenya."
Mm. Okay.
Akaniuliza kama kuna watu, nikamwambiaga watu ni wengi sana, wengi sana.
Mm.
So tukaanzaga kutafuta place tunaweza rent.
Okay.
Ndio hivyo sasa tukakuja tukapata hii place, tukairent, tukaiset up.
Mhm. Mhm.
So hii ni idea tu yenye nilikuwa nayo kwa kichwa. As in haikutoka yote venye ilikuwa ikue, lakini at least hii ndio tuli.
All right. Mhm. Mhm. Okay, ulikuwa imagine ndio hii.
Ndio hii sasa.
All right. So nasikiaga huku before uanze biz lazima upate sijui mtu wa huku akusponsor.
Lazima lazima.
Eh. So ilikuwa ngumu kupata msee wa huku?
Lazima ukuwe na sponsor. Haikuwa ngumu juu huu partner wangu ni mtu ako na connections pia. Ametulia hii mtaa sana.
Ah.
Amekaa hii mtaa kitu kama I think 60 years.
Eh?
Yeah.
Eh.
I think hata alikuja akiwa mjunior.
Amedunga dunga huku. Na wewe umedunga huku miaka ngapi by the way?
Mimi niko na miaka 6.
Kutoka ukam.
Niko na yeah?
Eh, na ushavuta line hivi. Ushavuta line hivi inamaanisha the next 4 years utakuwa ndo na run vitu huku.
Bana, mazee inatakaga mzee, hata nikiingia mtaa yote, hata nikiwaga Kenya, nikiingia tu mtaa yote.
Mhm.
Kesho kesho kutwa, nitakuwa nishavuta form, najua mahali hata shop ziko, najua barabara ya kutoka. So mimi ni msee napenda kusoma soma vitu.
Mm.
Si mtu, unajua kuna watu tu wakishafika mahali wako comfortable.
Okay. Eh.
Sasa mimi ni mtu nikiingia mahali lazima nitake kujua, hapa kunaendaga aje, hapa iko aje, hivyo hivyo.
Mm. Unasema ni nini hiyo kudrive? Nini kudrive kufanya hivyo?
Buda, si hii kila ile hii ni kitu yu drive kila msee poverty. Hakuna mtu anaweza taka kukaa na umaskini bana.
Eh, na ufukara kweli. Ni livity.
So mazee jo, ukishaona maisha watu wanapitia hapo hivyo nje, Unajituma.
Ehe. Kweli.
Juu huwezi taka pia mtoi wako apitie hiyo maisha umepitia. Mi sijapitia maisha mbaya, at least nilikuwa na kila kitu yenye ilikuwa inahitajika, lakini si ati tena ati ilikuanga ati ile iko ile unadai iko.
True that. Ehe. Una need. Yeah, juu iko tu. Okay. Amazing. So,
So nataka pia watoi wangu wakiitisha wanapata.
In the maybe in the future, kama say hata 5 years from saa hii, una plan hii biz yako iko imefika wapi?
Na plan ikuwe nifanye kitu kama franchise, ikuwe na mabranches.
Ah, okay.
Tunaweza ingia Dubai, tuingie Saudi, tuingie Bahrain.
Eh, yeah man. Kweli. Huko kote kuna Wakenya. Ah, na customers wako ni Wakenya pekee ama hata ma watoto wengine ukama?
Sky is the limit. Actually, hiyo ndio kitu sasa imekuja. Unajua mimi nikifikiria story ya hii business nilikuwa nafikiria story ya Wakenya peke yake. Lakini sasa venye nilianzisha ndo nimenotice kumbe kuna watu wengi hapa nje wanapenda chakula yetu.
Ah.
Hapa tumeuzia Wahindi, tumeuzia Waarabu, tumeuzia Wazungu, kwanza especially sasa hii time ya World Cup. Tumeuzia nationality zote na wana appreciate.
Kweli.
Mtu anakuja anakwambia ni suggestie food gani naweza kula.
Okay.
Unamwambia kula sembe, kula fish hapo, kula sukuma, usikie vile inaenda.
Kweli. So most of these things unaitishaga mtaani.
Na menu ni kubwa. Most of them actually, almost 90% or 80, isipokuwa sasa vitu zenye nahitaji daily kama nyama nini hizo natoa hapa, na hizo unajua hazina difference ati kubwa sana na ile ziko Kenya, lakini vitu kama sukuma, okay, sukuma pia napata kutoka hapa, kuna supply, lakini mbegu ni ya kutoka Kenya, alafu inapandiwa warehouse hapa, so niko na supplier ananileteanga.
Unachukua huku. Eh, kweli. Okay. Okay. Ah.
Vitu kama unga hiyo ni ya mtaani.
Okay.
Vitu kama spices ni za mtaani.
Kweli.
Vitu kama chai ni ya mtaani.
Okay. Ya kwanza hiyo chai nimeitafuta. Vile niliambiwa tu kuna place inaitwa Jikoni.
Eh, ndio hapa sasa, ndio hapa, ndio umefika.
Nikasema tuendeni huko ndapata chai. Na nimefurahi kwanza ni chai legit sana. So vile unapiga biz, eh? Kuna time Wakenya wameamua hii ni area yao kusocialize apart from kukula, wanakam kupiga story, kuchekia ile unachekia mwingine anaendeleaje nini.
Eh, umeona tu sahi, umeona tu sahi, umeona sahi wasee wamekaa chini, wasee wametulia chini, waka watch ball, wakakula, wakabambika, watu wenye wako wanajuana, wakajuana, mapicha zikapigwa mbili tatu.
Eh. Hata wasee wamekam kuwatch ball hapa nilibambika sana. Eh.
So mi ni msee napenda kusocialize na wasee.
Kweli. Kweli.
So through hiyo kusocialize ndio nime realize kuna gap. So hiyo gap ndio ninataka kuifunga, Wakenya tushikane, tusapotiane juu hapa hivi ukipata restaurant za Wahindi ni mingi, restaurant za Sri Lanka ni mingi, restaurant za hizi ma countries zingine zote ni mob.
Kweli. Kweli.
Kenya ndio tu wako.
Kweli. Na vile tumesikia Wakenya ndo wanarun vitu huku.
Na Wakenya sisi ni wengi sana. Bana, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana.
Everywhere kutoka airport tulipata Wakenya, place tulienda kuishi tulipata Wochi ni Mkenya, kwa metro wamejaa.
Ni wengi. The only challenge ni mahali salary ya Wakenya hapa iko ni mahali tu, si ati ni fiti vile ati unaweza kulanga kwa restaurant kila siku. Na actually hao ndo clientele, ndio clientele base yetu on off days ndio wasee hukam kukula mostly.
Okay.
Hii si ati ni ngumu sana, maybe kitu kama 5% ndio watu wa daily, lakini hao watu wengine ni watu wa once a week, once a month, lakini hata hivyo ni wasee wengi, ni wasee wengi.
Okay. Kama kweli. Niliambiwa huku event, huku weekend inaanzaga Thursday.
Weekend hapa inaanza Thursday.
Eh?
Bana.
Thursday ni hapo ndio sasa ni kama Friday mtaani.
Hapo ndipo hapo ndio sasa kama Friday mtaani.
Alafu Sunday is a working day.
Sasa Sunday sasa ni kama Monday mtaani.
Eh. Walai. Mabank ziko open, shule ziko open.
Sasa hapa hivi Friday ndio siku ya church.
Okay.
So Thursday ndio weekend inaanza, ofisi zinafungua za gava zinafungua Thursday.
Eh. Okay.
Friday ni siku ya sala mosque.
Okay.
Watu wa kanisa pia huku hivi kanisa hiyo ndio Sunday.
Ah. Okay.
Ah, sorry, Friday.
Friday. Okay.
Alafu Sato sasa ni siku ya kurelax.
Alright.
Sunday ni kazi.
It's an off, it's a weekday.
It's a weekday. Sasa hapo ndipo watu wanaanzia kazi sasa Sunday.
Watu wanaingia mboka.
So wiki yetu hapa tunaianzishanga Sunday.
Eh. Amazing. So maybe kuna youth ako mtaani anawatch show, amekusikiliza. Unaweza mmotivate aje, unaweza mwambiaje?
Mi ile kitu naweza sema ni mtu ajitume. Unacheki ile kitu unafanya, wewe fanya.
Kweli.
Fanya na passion. Wewe fanya na passion, jitume na ukuwe consistent.
Kweli.
Wewe jisukume tu, itaanguka leo, kesho na Lakini ukikuwa consistent, hii kitu itakufanya kazi.
Kweli.
Kuna huyu jamaa sijui umemcheki Metro this way.
Ah, Metro this way.
Huyu msee wa Metro this way. This way.
Yeah, man.
Unaona, huyu msee alikuwa anafanya mboka yake na passion. Na ndio maana kuna mtu alimrealize.
Kweli. Alimnotice, yeah, man.
Hata wewe kama ni kuosha, kama wewe ni cleaner, ifanye fiti.
Kweli.
Ifanye fiti, italipa. Kuna msee atakuspot tu mahali. Vile tu pia mimi nilikuwa tu na hii passion ya hii mboka. Kuna msee ali realize na akanispot. Akaniambia ni aje tunaweza piga shughuli pamoja. Na sasa ishakuwa.
Kweli. By the way, umechora Wakenya jobs, ndio?
Chef ni Mkenya, waitress ni Mkenya, cleaner ni Mkenya.
Okay.
Sahii kuna I think 5.
Amazing. Ah, big up on yourself kabisa.
Kuna staff watano.
Hiyo ndo morale, au sio?
Kweli.
Maybe kuna mtu ungetaka kubig up mtaani ama ni Wakenya wote in general. Ehe.
Madhe pale mtaani, mzae, sis hapo mtaani, big up.
Okay. Ehe.
Na wale wasee wote wananijua, nimewagotea sana.
Kabisa.
Na Wakenya wote wenye wako Qatar, big up. Na make sure mmefika hapa hivi.
Wape direction.
Hapa ni Old Airport, Old Airport Street, next to Okba bin Nafi Metro Station. Ukiingia tu kwa Uber unaweza type Jikoni Restaurant, itakuleta mpaka hapa. Ukiingia Waze, Jikoni Restaurant. Ukiingia Google, Jikoni Restaurant, utatupata. Social media pia tuko, WhatsApp tuko, nitapatiana namba hapo ya restaurant.
All right.
TikTok Jikoni Restaurant, Facebook Jikoni Restaurant QA.QA. Na Instagram pia jikonirestaurant.qa.
Amazing.
Mnaweza tupata hapo, namba nitapatiana, nitawekewa hapo.
Okay. Haina noma.
Mnaweza WhatsApp hapo order zenu. Pia watu wako mtaani mkitaka delivery, tuko Snunu Jikoni Restaurant. Pate hapo hivyo order, mtu support. Pia sisi tufanye hii kitu ipanuke.
Tuzidi kugrow, au sio?
Next time ukikaa nataka upate kitu kubwa.
Kweli. Ah, big up on yourself, my brethren.
Kweli.
Morale hivyo, au sio?
Kweli.
Ndio hiyo. Wadau mmesikia? Bishop alikuja huko akiwa employee, sasa yeye ni employer. Alikuja akaona chance and opportunity. Opportunities zinakuwa kila pahali. Ni kama hizi metro za huku. Ziko everywhere. Ni wewe u take time u realize this is an opportunity and act on it. Because if you don't, who do you expect to do? He came as an employee, he is an employer now. Let that challenge you. Shut up, live and direct out of Doha, Qatar. Muo live. Wacha nikule githeri yangu sasa.